Ni safari ya zaidi ya kilomita 45 kutoka katika manispaa ya Singida kuelekea katika halmashauri ya Singida vijijini ndani ya kata ya Mtinko kuonana na kijana mbunifu. Ubunifu ni kufikiria jambo kwa kurudia rudia, hatimaye kutoa bidhaa au huduma mpya au kuboresha bidhaa na huduma zilizopo ili zilete ufanisi na matokeo bora zaidi. Na hili ndilo amelifanya kijana Baraka Daudi, mbunifu aliyebuni gari yenye mfumo wa umeme, na hapa anaeleza safari ya ubunifu huo.
Kilichonijia kichwani ni ile hamu, hamasa ilinijia. Kila ninavyoviona vifaa vya umeme nikatamani na mimi hata siku moja na mimi niwe mbunifu kama wazungu wanavyotengeneza vifaa vya umeme. Wanatengeneza hizi ndege tunaziona, hizi treni za umeme ambazo zinakuja za kisasa. Katika majaribio yangu nikaona kwamba ni rahisi kutengeneza gari linalotumia umeme. Na hata hapa nilipofikia naona bado sijafikia malengo yangu nilivyokuwa nahitaji mimi. Natamani nitengeneze magari makubwa, gari kubwa kabisa zaidi hata haya niliyoyatengeneza ya kubeba watu. Gari hii niliyoitengeneza ya mfumo wa umeme ina mifumo mitano, zaidi ya mitano. Mfumo wa kwanza kabisa mfumo wa indicator, mfumo wa pili mfumo wa taa, na mfumo wa tatu ni mfumo wa simu ambayo ni remote, na mfumo wa nne ni mfumo wa engine. Gari hii ina uwezo wa kutembea kilomita nusu kilomita kwa kuongozwa na remote. Material niliyotumia hapa ni mabati na waya na maswichi.
Baraka anaeleza azma yake ya kuunda gari hiyo huku akitanabaisha vikwazo katika safari yake.
Changamoto ninayoipata mimi ni vifaa vitendea kazi ndio sina. Ningekuwa na labda vitendea kazi, kwa mfano labda ningekuwa kiwandani vitu vinavyofyatuliwa, ni rahisi sana kutengeneza gari. Waweze kunisapoti maana natamani niweze kufikia malengo yangu.
Je, katika kata ya Mtinko jamii inamchukuliaje kijana huyo mbunifu?
Hasa akipata sapoti kutokana na mashirika labda ya kibinafsi ama serikali kwa ujumla. Natoa wito hasa kuwasapoti vijana ambao wanapatikana katika mazingira kama haya.
Tunashukuru nyie kufika hapa, kidogo mtatupa hamasa ya kumtangaza kimataifa zaidi.
Kila laheri Baraka katika bunifu zako. Deus Liganga, Azam News, Singida.